Sasa swala la unga limekuwa donda sugu nchini tangu Rais Uhuru Kenyatta alipotangaza kuwekwa kwa ruzuku ya unga na kuamuru uuzwe kwa shilingi 100. Mwanahabari wetu Charlene Mwende ameutafuta unga huo na kutuandalia taarifa hii.
Wakenya walishusha pumzi tarehe 22 mwaka huu wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuwa unga ungeuzwa kwa shilingi 100. Hata hivyo, Wakenya wamekuwa wakilalamikia uhaba wa unga huo, wakisema kuwa bidhaa hiyo inauzwa kwa shilingi 200.
Unga ilikuwanga disaster. Kupata ilikuwanga tu shida, hata kama ilikuwa 100 unapata kwa duka zingine, unapata ni stocks zimeenda nao, unaenda kwa malls wanapata huko juu ya hiyo price, juu wote wana favor kupata 100. Hizi za 200 ni kidogo, yani ni watu wengi hawezi pata hiyo do ya nini ya tuso hiyo unga.
Zaidi, Wakenya walikisia kuwa unga huo wa shilingi 100 ungekuwa adimu zaidi, hasa baada ya uchaguzi wa Agosti 9, wengi wakisema kuwa zilikuwa tu ni siasa. Kulingana na utathmini wa runinga ya LookUp katika baadhi ya maduka yaliyomo eneo la Kawangware jijini Nairobi, ni unga aina ya Pembe tu unaouzwa kwa shilingi 100, huku aina nyingine za unga ikiuzwa kwa shilingi 200.
Sasa hii zimeanza kurudi rudi. Sasa hii zinachezea hapo 200, 200 hapo, ikienda minimum ni 199 shillings hapo hivyo. Za 100 flat bado haziko.
Wakenya sasa wanalilia serikali angalau kupunguza bei ya unga ili waweze kukidhi gharama ya juu ya maisha.
Ndio kuna nini hiyo hizo mahindi ya ku manufacture mahindi, but the nini government manze ndio wacheki hii situation yenye tuko manze. Ndio maana naeka unga 100, but kuna scarcity of products. Hii issue ya unga wenyewe wasikize tu, juu watu wengi ni watu wanapenda ugali, waweze tu kushukisha tu bei, alafu vitu zitakuwa saa juu hadi watu wengi wamehama kwa mchele manzee. Njaa, najua njaa si kitu poa kwa binadamu. Mimi nataka tu waeke tu vitu zikuwe fair, hata kama issue ya election iko juu, waeke tu vitu at a fair price, yani yenye kila mtu ita iko essential to all of people.
Wasemao husema ahadi ni deni, lakini kulingana na wakazi na wafanyabiashara katika eneo hili la Kawangware jijini Nairobi, serikali imetelekeza ahadi hasa katika kipindi hiki cha baada ya uchaguzi. Charlene Mwende, LookUp TV, Nairobi.
Mwendeshaji bodaboda mmoja kutoka kaunti ya Tana River, Paul Maru, alitoa kiti cha mwakilishi wadi na kuwa